As we enter into our topic tonight,
Sasa ngoja tuingie sasa kwenye somo letu jioni ya leo.
Revelation's last appeal,
Wito wa mwisho wa Ufunuo.
God reveals truth in opposition to error.
Mungu anadhihirisha ukweli unaokuwa kinyume na uongo.
Let's bow our heads together.
Hebu tufumbe macho, tuinamishe nyuso tukiomba.
Father in heaven, we've come under the African sky
Baba wa mbinguni, tunakuja chini ya anga la Afrika
to listen to a message from beyond the sky.
tukisikiliza ujumbe utokao mbali kuliko anga hili.
Come and speak to us.
Njoo unene nasi, tuinue, amsha mioyo yetu.
Stir our hearts. Move our souls
Hebu fanya mioyo yetu na nafsi zetu ziamke tunapojifunza ukweli.
as we learn truth. Help us walk in it.
Tusaidie kutembea katika huo, katika jina la Kristo, amina.
In Christ's name, amen. For generations, Africans gathered under the star-filled sky around campfires.
Kwa karne au kwa vizazi vingi, Waafrika mara nyingi walikusanyika katika chini ya anga zao wakiwa wamezunguka kwenye mioto, wakiota mioto.
The African elders met with their children.
Wazee wa Kiafrika walikutana na watoto wao,
And there in the African night,
na hapo katika jioni ya usiku nzuri, jioni ya usiku wa Afrika,
they taught their children the traditions of Africa.
walifundisha watoto wao utamaduni za Kiafrika.
There in the African night,
Sasa katika jioni hizi za Kiafrika, wakizunguka mioto hii iliyokokwa, waliwafundisha maneno ya hekima.
around the campfire, they taught them words of wisdom. And that these African proverbs
Na hizi mithali za Kiafrika
speak about truth very often.
zinanena mara kwa mara juu ya kweli.
They're often very similar to biblical passages.
Kwa kweli zinafanana mara kwa mara na mafungu ya Biblia.
I love African proverbs.
Ninazipenda mithali za Kiafrika.
Here's one that goes like this.
Kuna moja inayosomeka hivi au inasemwa hivi:
Inun ue kwele usi I uze.
buy the truth, never sell it.
How do you like that proverb?
Si mnaipenda au la?
Buy the truth and never sell it.
Inunue kweli, usiiuze.
African elders told that to their children around the campfire.
Wazee wa Kiafrika walisema hii, waliwaambia watoto wao.
Here's another one I love.
Kuna nyingine hii ninayoipenda kati ya hizo.
Ni bora ukweli una o uma kuliko uongo unaopendeza.
Got it. It's better unpleasant truth than falsehood that is pleasant.
An unpleasant truth is better than a pleasant falsehood. I love that.
Yeah. Amen. Ukweli unaouma ni bora kuliko uongo unaopendeza.
Now here's another good one.
Haya, nyingine nzuri iko hapa.
Now it's a little hard for me to pronounce.
Inaweza ikawa rahisi kidogo, lakini anafanya mazoezi.
Kweli ni kama mkongojo. Oh, that's a tough one. Ishi ik. Do this one for me, would you?
Ishikilie.
Ishikilia.
Yeah, you got that.
Ishikilia. This one is great. I love it.
That's great.
Truth is like a walking stick. Hold on to it.
Ukweli ni kama mkongojo, ushikilie.
Yeah, that's right, isn't it?
Imekaa vizuri, sivyo?
Yeah, truth is like a walking stick.
Ukweli ni kama mkongojo, usiuache.
You better hold on to it.
Endelea tembea nao.
You see, these African elders,
Sasa unaona hawa wazee wa Kiafrika walikuwa kweli na kitu fulani,
they really had something. And I think we lose something in African tradition
na nadhani hatupotezi kitu katika utamaduni wa Kiafrika.
when we don't pass on words of truth to our children.
Nadhani tunapoteza kitu fulani kama hatuhamishi haya mambo kwa watoto wetu.
And that's what the book of Revelation is all about.
Na hiki ndicho ambacho kitabu cha Ufunuo kinazungumzia.
It's like holding on to truth like a walking stick.
Ni kama inasisitiza kutembea na ukweli kama fimbo au mkongojo wa kutembelea.
A walking stick holds you up.
Mkongojo au fimbo wa kutembelea inakushikilia, inakutegemeza, inakusaidia usijikwae.
It keeps your feet from stumbling. And that's what Revelation is about.
Na hiki ndicho ambacho Ufunuo inakusudiwa kuwa.
I mean, it holds you up.
Inakusaidia,
It takes you through the difficult places.
ufunuo unakusaidia kujitegemea na kufika mahali pagumu.
Revelation is like that African proverb.
Ufunuo ni kama mithali ya Kiafrika.
An unpleasant truth
Ukweli usiopendeza au mgumu ni bora kuliko uongo unaopendeza.
is better than a pleasant error. In the book of Revelation, it's a contrast between good and evil,
Katika kitabu cha Ufunuo kuna ulinganifu kati ya uovu na wema, wema na uovu, kati ya ukweli na uongo au makosa.
between truth and error. And in the symbolism of truth and error,
Katika vielelezo vya ukweli na uongo, kitabu cha Ufunuo kinaeleza kwa vielelezo vya wanawake wawili.
the book of Revelation describes two women. We find the woman in white in Revelation 12.
Tunamwona mwanamke aliyevishwa mavazi meupe kwenye Ufunuo 12.
She is iridescent with the glory of God.
Anaonekana kuwa aking'aa kwa utukufu wa Mungu.
She is filled with the righteousness of Jesus.
Amejazwa na haki ya Yesu.
She is the faithful bride of Christ.
Yeye ndiye ambaye ni mwanamke mwaminifu.
This bride of Christ in Revelation 12
Huyu mwanamke ambaye amelipiwa mahari na Kristo katika Ufunuo 12
represents the church, the church of Jesus.
anawakilisha kanisa, kanisa la Yesu.
Just like a bride loves her husband,
Kama bibi harusi anavyompenda mumewe,
Christ's church loves him.
kanisa la Kristo linampenda yeye.
Just like a bride
Kama ilivyo bibi harusi
has loving submission and obedience to her husband,
awezavyo kuwa na utii na kujinyenyekeza kwa mmewe,
so the bride of Christ
hivyo huyu bibi harusi wa Kristo atajwaye kwenye Ufunuo 12
in Revelation 12 has loving obedience to him.
anao upendo na utii utokanao na upendo kwa yeye Yesu.
The New Testament church is radiant with the righteousness of Jesus.
Hivyo kanisa la Agano Jipya linang'aa kwa haki ya Yesu.
But there is another woman in Revelation.
Lakini yupo mwanamke mwingine kwenye Ufunuo,
She does not represent truth.
hawakilishi kweli,
She represents falsehood.
anawakilisha uongo.
And Jesus always calls us from error to truth.
Na daima Yesu anatuita kutoka katika uongo au makosa hadi kwenye ukweli.
This religious system in Revelation 17
Mfumo huu wa kidini katika Ufunuo sura ya 17
is pictured as a woman
unaonyeshwa katika kielelezo cha mwanamke
riding on a scarlet-colored beast.
ambaye anaonekana akiendesha akiwa juu amempanda mnyama.
Let's look at how the Bible describes her.
Hebu tuangalie Biblia inavyomuelezea.
Revelation 17,
Ufunuo sura ya 17 aya ya kwanza na ya pili.
verse 1 and 2. This is an amazing description
Haya ni maelezo ya kushangaza
of false religious confusion.
ya mfumo wa uongo wenye machafuko.
God wants us to know error and run from it, and know truth and run to it.
Mungu anataka tujue yaliyo makosa au uongo tuukimbie, na kujua ukweli tuukimbilie.
Here's the description of this fallen system.
Hapa ndipo yalipo maelezo ya mfumo huu usio wa kweli.
Seven angels came to me, John says, and they talked to me.
Yohana anasema akaja mmoja wa wale malaika saba akanena nami
They said, come and I'll show you the judgment of the harlot, the false religious system that sits on many waters,
akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi,
with whom the kings of the earth have committed fornication.
yeye ambaye wafalme wa nchi wamezini naye.
Now, what have we seen so far?
Na sasa kitu gani ambacho tumekiona mpaka hapa?
A woman, the false church, sits on a scarlet-colored beast.
Mwanamke, kanisa la uongo likiwa limekaa juu ya kama mwanamke aliyeketi juu ya mnyama huyu mwenye rangi nyingi, na anapokuwa ameketi hapa anatenda uasherati
And as she sits there, she commits fornication with the kings of the earth.
na wafalme wa dunia.
Now, she has something in her hand.
Sasa anatajwa akiwa na kitu fulani mkononi mwake,
It says the inhabitants of the earth
na anasema wakaaji wa dunia
were made drunk with her wine.
wamekunywa mvinyo wa yake.
What does all of this represent?
Sasa haya yote yanawakilisha nini?
What does this woman sitting on the beast represent?
Huyu mwanamke aliyeketi juu ya mnyama anawakilisha nini?
And how can we discover the mystery of this woman?
Na tunawezaje Kugundua fumbo ndani ya mwanamke huyu?
Well, Revelation always explains its symbols.
Unajua, Ufunuo daima huelezea vielelezo vyake.
Revelation 17, verse 15 says,
Ufunuo 17 mstari wa 15 inasema
the waters where this woman, the harlot woman, sits
maji yale yalikuwa ni watu au jamaa ya makutano ambayo huyu kahaba ameketi.
are peoples, multitudes, nations, and tongues.
Ni watu, jamaa na makutano na mataifa na lugha.
So this confused religious system
Hivyo huu mfumo ulio na machafuko wa kidini
confuses millions of people.
unachanganya mamilioni ya watu.
They do not walk with the walking stick of truth.
Hawatembei na mkongojo wa kweli,
They stumble and lose their way in the darkness.
wanajikwaa na kupoteza njia na kupotea katika njia, katika giza.
Now, remember, the Bible says that this woman commits fornication.
Kumbuka sasa Biblia inasema ya kwamba mwanamke huyu anatenda uasherati.
Who does she commit fornication with?
Nani anayetenda uasherati naye?
The kings of the earth.
Wanasemwa wafalme wa nchi.
What is fornication?
Kwa nini huu uasherati ni nini?
It is an illicit union.
Ni hii ni namna za umoja usiofaa.
The bride of Christ
Huyu bibi harusi wa Kristo
is united to Christ.
ameunganika na Kristo,
But the fallen religious system
lakini mfumo ulioanguka wa kidini unahama kutoka kwa Yesu
drifts from Christ and gets its power and strength from human organizations and governments.
na unapata nguvu yake kutoka katika jumuiya za kibinadamu na serikali za kisiasa.
In the fallen church system,
Katika mfumo ulioanguka wa kidini,
church and state unite.
kanisa na serikali huunganika kwa kitu kimoja.
Religious freedoms are ultimately removed.
Uhuru wa kidini unaondolewa kabisa.
I thank God for Tanzania,
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Tanzania
where we have government officials
ambapo tuna maafisa wa kiserikali
that recognize the freedom of religion.
wanaotambua na kuheshimu uhuru wa kidini.
You live in a country that is blessed of God.
Mnaishi kwenye nchi iliyobarikiwa na Mungu.
Revelation predicts.
Ufunuo inatabiri.
Yes, let's praise God for our freedom.
Naam, tumshukuru na kumsifu Mungu kwa uhuru wetu.
Would you like to say praise God for our freedoms?
Je, ungependa kumwambia Mungu usifiwe kwa ajili ya uhuru wa kidini?
Revelation 17, a fallen church system.
Ufunuo sura ya 17. Mfumo wa kanisa ulioanguka.
In the true church system,
Katika mfumo wa kweli wa kanisa,
the church is in love with Jesus and unites with him.
kanisa limeunganika na Kristo, linapenda Yesu, liko katika mapenzi na Yesu.
In the fallen church system, the church looks to kings and political leaders and earthly organizations for power.
Katika mfumo wa kanisa ulioanguka, kanisa linatafuta uwezo wake kutoka kwa wafalme na viongozi wa kisiasa kwa ajili ya mamlaka yake.
Now notice what the Bible says.
Sasa tambua kile Biblia isemacho.
Revelation 17, verse 3.
Ufunuo sura ya 17 mstari wa 3.
So he carried me away in the spirit in the wilderness.
Na anasema ni akanichukua katika roho hata jangwani,
And I saw a woman sitting on a scarlet-colored beast,
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
full of names of blasphemy.
ambaye alikuwa na majina ya makufuru.
The harlot woman of Revelation 17
Na huyu mwanamke ambaye anatajwa, huyu kahaba katika Ufunuo 17,
represents false religion.
anawakilisha mfumo wa kanisa wa kidini wa uongo.
It represents tradition and error rather than truth.
Anawakilisha maovu na uongo badala ya kweli.
The beast upon which she rides represents the state.
Na huyu mnyama ambaye anaonekana kuwa juu yake anawakilisha serikali.
Notice what Revelation 17:4 says.
Hebu tambua kile ambacho Ufunuo 17 mstari wa 4 isemacho.
The woman was arrayed in purple and scarlet.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
She was decked out with all kind of jewelry.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kitu cha thamani.
And in her hand there was a golden cup.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
It was full of error and falsehood.
kilichojawa na machukizo na mauchafu.
What does that golden wine cup represent?
Je, hiki kikombe cha dhahabu kinawakilisha nini?
The golden wine cup is passed around.
Kikombe cha dhahabu chenye mvinyo kinapitishwa.
Millions drink of that wine of Babylon.
Mamilioni wanakunywa kwenye mvinyo huu wa Babeli.
Just as wine affects the brain,
Kama vile mvinyo unavyoathiri ubongo katika Ufunuo,
in Revelation, wine represents error.
Ule mvinyo unawakilisha uongo.
Wine represents falsehood.
Mvinyo ule unawakilisha uongo.
And so the whole world, except for those called out by God,
Na hivyo dunia yote isipokuwa kwa wale walioitwa na Mungu wakatoka,
drinks of the falsehoods and are confused.
wanakunywa kwa yale mafundisho ya uongo na mchafuko.
How can we solve the mystery of this woman?
Tunawezaje kutatua tatizo au fumbo la mwanamke huyu?
Revelation 17, verse 5 helps us.
Ufunuo sura ya 17 aya ya 5 inatusaidia.
And on her forehead a name was written,
Anasema katika kipaji cha uso wake kulikuwa na jina limeandikwa,
Mystery Babylon the Great.
Babeli Mkuu, mama wa makahaba.
What was written on her forehead, everybody?
Kilikuwa kimeandikwa nini kwenye kipaji?
What was written there?
Babeli Mkuu.
Mystery
Ni fumbo au ni fumbo, siri ambayo ni Babeli Mkuu.
Babylon the Great. So if you want to understand this woman,
Hivyo kama unataka umuelewe huyu mwanamke,
you want to understand her falsehoods,
kama unataka kujua uongo wake,
you don't want to get drunk with her wine.
hupaswi kunywa na kulewa kwa mvinyo wake.
You want to follow truth.
Unataka kuifuata kweli,
You have to understand what it means, Mystery Babylon the Great.
lazima uelewe kile kilichomaanishwa kwa hiyo siri ambayo ni ya Babeli Mkuu.
Now, in the Bible, there was an ancient city called Babylon.
Sasa kwenye Biblia kulikuwa na jiji au mji wa zamani wa kale ulioitwa Babeli.
But when John wrote Revelation,
Lakini wakati Yohana alipoandika Ufunuo,
Babylon had long been destroyed.
Babeli ilikuwa imeshateketezwa zamani sana.
So in the Bible, there are two Babylons.
Hivyo kwenye Biblia kuna Babeli mbili.
The literal city Babylon in the Old Testament,
Babeli halisia kwenye Agano la Kale
the nation of Babylon in the Old Testament,
na hilo taifa la Babeli katika Agano la Kale,
and spiritual Babylon
na kisha Babeli ya kiroho
that would take many of the falsehoods of old Babylon and bring them into the church.
ambayo itachukua uongo wote uliokuwepo katika Babeli ya kale na kuiingiza yale mambo ya uongo kanisani.
So what Revelation is predicting is this.
Hivyo kile Ufunuo inachotabiri ni hiki: wingi wa ule uongo,
Many of the falsehoods, many of the lies,
uongo ulio mwingi, makosa mengi
many of the errors of Old Testament Babylon
yaliyokuwemo kwenye Babeli ya Agano la Kale
would in the early centuries
katika karne za awali
be brought right into the Christian church.
yanaletwa katika agano wakati wa karne za awali kwenye kanisa.
Many would drink of the wine cup of Babylon.
Wengi watakunywa juu katika mvinyo huu wa Babeli, watachanganyikiwa na watashikiliwa kuwa watumwa.
They would be confused and held in bondage. But Jesus said, you shall know the truth.
Lakini Yesu anasema mutaijua kweli, utaijua kweli,
You shall know the truth, and the truth shall make you free.
nayo kweli itakuweka huru.
But the question is, what were some of those teachings
Lakini swali ni hili, ni yapi baadhi ya mafundisho
of Old Testament Babylon that were brought into the church today?
yaliyokuwepo katika Babeli ya Agano la Kale ambayo yanaletwa kanisani leo?
Well, let's go back and see what we can learn about how these false doctrines
Hebu turejee kidogo, hebu tuone tunachoweza kujifunza jinsi ambavyo haya mafundisho ya uongo yalivyoingizwa kanisani
came into the church through a false religious system called Babylon.
na kuweka mfumo kama huu uitwao Babeli.
Let us let the truth set us free.
Hebu tujue, tuikubali ukweli na utuweke huru, kwa sababu Yesu anasema
Because Jesus says, John 17, verse 17,
katika Yohana sura ya 17 aya ya 17,
sanctify them through your truth.
watakase kwa njia, katika kweli, neno lako ndiyo kweli.
Thy word is truth. Let's say it together.
Hebu tuliseme pamoja, neno lako ndiyo kweli.
Thy word, neno lako, ndiyo kweli.
Tuiseme pamoja,
Together. Neno lako, ndiyo kweli. Once again.
tuiseme mara moja tena, neno lako.
Neno lako, ndiyo kweli. Your word
Hey.
Neno lako, Yesu anasema ni kweli.
Jesus says, is truth. So let's let the truth set us free.
Hebu tuiache sasa kweli hii tuweke huru.
Let us let Jesus take the errors out of our minds.
Hebu tumruhusu Yesu aondoe makosa na uongo kutoka mawazoni mwetu.
Now, the city of Babylon grew on the very site of the Tower of Babel.
Sasa jiji la Babeli lilikuwa katika eneo lile lilipokuwapo mnara wa Babeli.
At the time of Noah's flood,
Wakati wa gharika ya Nuhu,
the world was totally destroyed by the flood.
dunia iliangamizwa kwa gharika.
God said he would never destroy the world with a flood again.
Mungu akasema, sitaangamiza tena dunia kwa gharika.
That was the meaning of the rainbow, God's covenant in the sky.
Na hii ndiyo iko maana ya ule upinde Mungu aliyoweka kwenye anga.
But the builders of the Tower of Babel
Lakini wajenzi wa mnara wa Babeli
did not believe God.
hawakumwamini Mungu.
So they built that tower,
Hivyo wakajenga ule mnara
thinking that it would save them if another flood came.
wakidhani ya kwamba utawaokoa akiwa gharika nyingine ingekuja.
God confused their languages.
Mungu akawavuruga lugha zao.
So Babylon means confusion.
Hivyo Babeli inamaanisha machafuko au kuchanganyikiwa.
Babylon stands for the system of man rather than the system of God.
Babeli inasimama kama mfumo wa wanadamu na sio mfumo wa Mungu.
So in Daniel 4, verse 30,
Na hivyo katika Danieli sura ya 4 mstari wa 30, Nebukadneza anasema,
King Nebuchadnezzar says, "Is not this great Babylon that I have built?"
je, si hii Babeli kuu niliyoijenga mimi?
So Babylon stands for man-made religion.
Hivyo Babeli inasimama badala ya dini ambayo imetengenezwa na mwanadamu.
Babylon stands for human teachings.
Babeli inasimama badala ya mafundisho ya kibinadamu.
When somebody else substitutes for you
Wakati mtu mwingine anapowakilisha, anaweka badala mamlaka yake
their authority rather than the authority of Christ, that is religious confusion.
badala ya mamlaka ya Kristo. Hayo ni machafuko ya kidini.
Matthew 16, verse 18.
Mathayo 16 aya 18, Yesu anasema nalijenga kanisa langu
Jesus says, "I'll build my church, and the gates of hell will not prevail against it."
na malango ya kuzimu hayatalishinda.
Man-made systems of religion,
Mifumo iliyofanywa na wanadamu ya kidini, mafundisho ya kibinadamu
human teachings do not substitute for the Word of God.
hayawezi kusimama badala ya neno la Mungu.
They do not substitute for the living Christ.
Hayawezi kusimama badala ya Kristo aliye hai.
Two systems of religion,
Hizi ni mifumo miwili ya kidini, mmoja uliofanywa na wanadamu, mwingine wa Mungu.
one man-made, one God-made. Jesus is calling us from all human systems.
Yesu anatuita kutoka katika mifumo yote ya kibinadamu.
Some people are held in bondage.
Wapo ambao wameshikiliwa katika utumwa, wameshikiliwa na utumwa wa uchawi,
They're in bondage to witches. They're in bondage to charms.
wamekamatwa na ushirikina.
They have the idea if they step on an evil charm,
Wanayo dhana ya kwamba wakanyagapo haya mambo ya ushirikina wanaumia katika miili yao.
it can bring pain in their body. I say to you tonight, come out of bondage.
Na kuambia jioni ya leo, hebu toka katika utumwa, toka katika machafuko ya kidini.
Come out of religious confusion. Jesus wants to set you free.
Yesu anataka kukuweka huru.
You see, anything that substitutes for Jesus,
Unajua chochote ambacho kinasimama badala ya Yesu,
whether it is a human religious system,
kikiwa ni mfumo wa kibinadamu wa kidini, ni machafuko.
it is confusion. So many people are confused.
Wapo watu wengi wamechanganyikiwa.
Let me make it practical.
Hebu nilifanye kwa kielelezo hai, hebu upate wazo hili.
They have the idea that if a priest blesses alcohol,
Kama mchungaji au kiongozi wa kidini anakunywa pombe,
somehow the alcohol becomes holy and they can drink it and the priest drinks with them.
na huyu mkuhani au kiongozi wa kidini anaweka baraka, anasema watu wanywe,
That is religious confusion.
hiyo ni machafuko ya kidini.
You see, what is Babylon?
Sasa Babeli ni nini?
Babylon takes place when any human authority,
Babeli inafanyika pale mahali wakati wote ambapo mamlaka ya kibinadamu, awe ni padri au mchungaji au mganga wa kienyeji
whether it's a priest, whether it's a pastor, whether it's some witch doctor, whether it's some African traditional priestess,
au kuhani fulani wa kidini wa Kiafrika,
when anything takes the place of Jesus, that is Babylon.
Chochote ambacho kinawekwa badala ya Yesu, hiyo ni Babeli.
When any human word takes the place of the Word of God,
Wakati neno lolote la kibinadamu linapochukua nafasi ya neno la Mungu, hayo ni machafuko.
that's Babylon. How many of you want to say tonight, I want Jesus.
Wangapi mnapenda kusema jioni ya leo, ninamtaka Yesu, namtaka Yesu?
I want Jesus? Can you say it together?
Je, waweza kusema nami,
I want Jesus.
namtaka Yesu?
Jesus can set us free.
Yesu aweza kutuweka huru.
His word is truth.
Neno lake ni kweli.
Now, throughout the Word of God,
Sasa katika neno lote la Mungu
we find another aspect of Babylon.
tunaona picha nyingine ya muonekano mwingine wa Babeli.
In the last days of Earth's history, God would raise up a church, a people, and a message
Katika siku za mwisho za historia ya dunia, Mungu anainua watu wenye ujumbe
that would look to Jesus Christ only
ambao watakuwa wakijikita wakitazama Yesu Kristo peke yake, na anaita wanaume na wanawake kutoka katika Babeli ya kidunia,
and call men and women from the Babylon of this world, call them from human teachings.
na wanawaita kutoka kwa mafundisho ya kibinadamu.
Now, here's another thing about Babylon.
Sasa hiki ni kitu kingine juu ya Babeli.
When you look at Babylon in the Old Testament,
Unapotazama Babeli katika Agano la Kale,
it was the center of idolatry,
ilikuwa ni kitovu cha ibada ya sanamu.
the center of image worship.
Ilikuwa kitovu cha kuabudu sanamu.
Jesus is supreme.
Yesu ni mkuu,
He invites us to come to him,
anatualika tumjie,
not through idols, not through images, but to worship him directly.
si kupitia kwa sanamu, sio kupitia kwa vitu vya kuchonga, lakini kumwabudu moja kwa moja.
That's why the second commandment says
Na ndiyo sababu amri ya pili inasema katika Kutoka 20 aya ya 4 na ya 5,
in Exodus 20, verse 4 and 5, you shall not make a carved image
usijifanyie sanamu ya kuchonga
or any likeness of anything in heaven above,
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho duniani chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
or that's in the earth beneath, the water under the earth. You'll not bow down to them. You'll not serve them.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
What happened in the early centuries?
Kitu gani kilitokea katika karne za awali?
In the early centuries, heathen tribes
Katika karne za mwanzo, makabila ya kipagani au ya kishenzi
made carved images out of the wooden trees.
walifanya na kuchonga sanamu kutoka katika miti,
Pagan cultures
na hizi tamaduni za kishenzi
worshipped not the Creator God,
hawakumwabudu Mungu muumba,
but stone objects of the creation.
lakini vitu vilivyotengenezwa au mawe au miti vya uumbaji.
That happened all through the Old Testament.
Na hili lilikuwa linaonekana katika Agano la Kale.
That's why Jesus said, you shall not make unto you any graven image.
Ndiyo maana Yesu alisema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
In the early days of the church,
Katika siku za awali za kanisa, katika karne ya 4,
in the 4th century, to make Christianity
ili Ukristo ufanyike,
more acceptable to pagan tribes,
walitaka kukubali haya makabila.
for the first time, the church brought images into the church
Kwa mara ya kwanza kanisa likaleta hizi sanamu kanisani,
and told these new believers
na wakawaambia waumini wapya ambao walitoka katika upagani, mnaweza mkamwabudu Mungu kupitia kwa hizi sanamu.
who were coming out of paganism, worship God through the image. But that's Babylonian confusion,
Hapo unaona machafuko ya Kibabeli,
because God's commandment says, thou shalt not worship any graven image.
kwa sababu amri ya Mungu inasema usisujudie sanamu ya kuchonga.
Jesus alone is to be worshiped.
Yesu pekee ndiye wa kuabudiwa.
Jesus alone is to be honored.
Yesu pekee ndiye wa kuheshimiwa.
Jesus alone is to be praised.
Yesu pekee ndiye wa kusifiwa.
What is Babylon?
Babeli ni nini?
Babylon is man-made religion
Babeli ni mfumo au dini ambayo imetengenezwa na wanadamu,
that substitutes human authority
ambao unawakilisha, unaweka mamlaka ya kibinadamu badala ya mamlaka ya Kristo.
for the authority of Christ. What is Babylon?
Babeli ni nini?
Babylon is bringing in pagan practices into the church
Babeli ni kuleta mazoea ya kipagani ndani ya kanisa
and thinking they can be sanctified.
na kufikiri ya kwamba yaweza kutakasika.
God calls us from error to truth.
Mungu anatuita kutoka katika makosa kuingia katika kweli.
God calls us from falsehood to righteousness.
Mungu anatuita kutoka katika uongo kuja katika haki.
God calls us from the teachings of men to the teachings of his word.
Mungu anatuita kutoka katika mafundisho ya wanadamu kwenda kwenye mafundisho ya neno lake.
Now, this is the third thing about Babylon.
Sasa kuna jambo la tatu juu ya Babeli.
Babylon was the center of false teachings about death.
Babeli ilikuwa kitovu cha mafundisho ya uongo juu ya hali ya kifo.
There's an interesting passage in the Bible.
Sasa kuna sehemu ya kuvutia katika Biblia
It's found in Ezekiel chapter 8,
inapatikana kwenye Ezekieli sura ya 8
verse 13 and 14.
aya ya 13 na ya 14.
The children of Israel, like many modern Christians,
Wana wa Israeli kama walivyo Wakristo wengi wa sasa waliguswa,
were impacted by the teachings of Babylon.
walishikiliwa na mafundisho ya Babeli.
And so the prophet Ezekiel
Na hivyo nabii Ezekieli
saw this error.
akaona makosa haya, na Biblia inasema, anasema akaniambia, geuka tena,
And the Bible says, and he said to me, turn again, and you'll see greater abominations that they're doing.
utaona tena machukizo makubwa katika nyumba ya Bwana.
So the abominations of Israel, of Babylon,
Hivyo haya machukizo ya Babeli
influenced
yaliwafanyia mvuto maakilini mwa mataifa ya Israeli.
the nation of Israel. What were those abominations?
Hiki kitu gani kinaendelea katika machafuko haya?
So he brought me to the door of the north gate of the Lord's house.
Anasema alipoleta kwenye upande wa kaskazini wa lango la kaskazini.
So Ezekiel was brought right to the temple of God.
Hivyo Ezekieli alikuwa pale kwenye hekalu la Bwana, na anasema kwa kushangaa
And to my dismay, women were weeping for Tammuz.
wanawake walikuwa wameketi wakimlilia Tamuzi.
Now, who was Tammuz?
Sasa Tamuzi alikuwa nani?
Tammuz was the god of the agriculture.
Tamuzi alikuwa mungu wa kilimo.
And when the crops died,
Hivyo mimea au mazao yalipokufa,
they believed that Tammuz had left them.
waliamini ya kwamba Tamuzi alikuwa amewaacha.
And when the crops survived, came up again,
Na hivyo mazao yalipoibuka, yalipochipua tena,
they believed that Tammuz was the god of resurrection.
waliamini ya kwamba Tamuzi alikuwa mungu wa ufufuo.
Now, here's what the Babylonians believed.
Sasa hiki ndicho ambacho watu wa Babeli waliamini.
They had all kind of gods of nature.
Walikuwa na hii aina za miungu ya asili, Mungu jua, Mungu mwezi,
The sun god, the moon god, and they were controlled by all these superstitions.
na walitawaliwa na hizi hali zote za kishirikina.
You need not be controlled by superstition.
Haipasi utawaliwe na namna hizo za kishirikina.
Jesus Christ is supreme.
Yesu Kristo ni mkuu,
He delivers us from the superstitions that keep us in bondage.
anatukomboa kutoka katika ushirikina na kutuweka huru na utumwa huu.
Now, the Babylonians believed that there was some kind of soul that left the body at death.
Sasa Wababeli hao waliamini ya kwamba kulikuwa na namna fulani ya nafsi iliyomtoka mtu alipokufa.
They believed that those souls were around their house.
Waliamini ya kwamba walikuwa na hizi nafsi zilizokuwa zinawazingira katika nyumba.
But the Bible is clear.
Lakini Biblia iko wazi.
Ecclesiastes 9, verse 5.
Mhubiri sura ya 9 aya ya 5,
The living know that they shall die,
walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
but the dead know nothing.
lakini watu walio au wafu hawajui lolote, hawana ijara tena,
They have no more reward, for the memory of them is forgotten.
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
When a person dies, the Bible says, the living know that they shall die,
Mtu anapokufa, Biblia inasema walio hai wanajua watakufa, lakini wafu wanajua kiasi gani?
but the dead know what? How much do the dead know? How much do they know?
Wafu wanajua nini? Hawajui lolote.
How much?
Hawajui lolote.
That's a hard one.
Hawajui lolote.
Hawajui. Lolote.
They don't know anything.
They don't know anything.
Hawajui lolote.
According to the Bible, death is a rest.
Kulingana na Biblia, kifo ni usingizi, ni pumziko.
According to the Bible, death is a sleep.
Kulingana na Biblia, Kifo ni kulala, ni usingizi hadi Yesu aje tena.
until Jesus comes again. Can our dead loved ones return to our house?
Je, waliokufa, walio wapendwa wetu waliokufa wanaweza kurejea nyumbani?
Can our dead loved ones talk to us?
Je, wanaweza kunena nasi waliokufa wapendwa wetu?
Can our dead loved ones appear to us?
Je, wale wanaweza kufanya wito kwetu?
Satan is an angel of light.
Shetani ni malaika wa nuru.
He can imitate your dead loved one.
Anaweza kuigiza wale waliokufa wapendwa wetu.
He can appear like the form of a dead loved one.
Anaweza kuonekana katika maumbo ya wapendwa wetu waliokufa.
He might speak like a dead loved one.
Anaweza akazungumza akanena kama waliokufa waliopendwa wetu.
But is Satan impersonating that dead loved one?
Lakini hata akiwaiga hawa ambao wamekufa,
If you ever have an experience like that,
kama umepata uzoefu au tukio kama hilo, hebu kabiliana nalo katika jina la Yesu.
face it in the name of Jesus. Many years ago, a lovely couple were missionaries here in Africa.
Miaka mingi iliyopita, watu wawili, mume na mke, walikuwa wamishonari hapa Afrika.
And here in Africa, their little boy
Hapa Afrika kukawa na kijana mmoja mdogo.
developed malaria
Kijana wao mdogo alipata ugonjwa wa malaria,
and died of malaria.
akafa kwa ugonjwa wa malaria.
One day, the pastor Moyer was on a trip.
Siku moja, Mchungaji Moyo alikuwa amesafiri.
He was traveling, preaching to villages.
Alikuwa akisafiri akihubiri kwenye vijiji.
His wife was working in the kitchen.
Mkewe alikuwa akifanya kazi kwenye jiko lao, na mwanaye alikuwa amekufa miezi miwili mitatu kabla.
Their son had died a couple months before. As any mother, she was getting over the grief,
Na kama alivyo mama yeyote, alikuwa bado anapona huzuni ile.
getting over the sorrow,
Alikuwa anaendelea kupambana na ile huzuni na maumivu ya kifo kile.
getting over the heartache of that death. As she was working in the kitchen, she heard the door of the house open and shut.
Na ndio alikuwa anafanya kazi kwenye jiko. Akasikia mlango wa nyumba yao ukifunguliwa na kufungwa.
Then she turned.
Kisha akageuka,
She saw coming toward her
akamuona anayekuja kumwelekea,
the form of her son,
muonekano na umbo la mtoto wao, na nywele zile nyeupe, macho ya bluu,
blonde hair, blue eyes. And he walked, said, "Mama, Mama."
na anamtembelea, anamfikia karibu, mama, mama.
She saw that form.
Mama alimuona, aliona lile umbo
All of her emotions cried out.
na hisia zake zikaamka, akasema,
And she said, "I know you are not my son.
ninajua wewe si mwanangu, wewe ni malaika mwovu unayejionesha kama mtoto wangu.
You are an evil angel masquerading as my son. In the name of Jesus, be gone."
Katika jina la Yesu nenda.
She said he turned to this evil angel and left immediately.
Na yule malaika wa uovu akaondoka mara moja.
There are many false teachings that come into the church,
Yapo mafundisho mengi ya uongo yaliyomo kama kanisani,
substituting the word of man for God,
yanayoweka neno la mwanadamu badala ya lile la Mungu, yanayoweka mamlaka ya kibinadamu na uchawi na ubashiri.
substituting the authority of some witch, some fortune teller, some astrologer,
Wengine ni wale wanaangalia falaki.
some religious leader.
Wapo viongozi wa kidini.
Jesus says, do not drink the wine cup.
Yesu anasema usinywe kikombe cha mvinyo.
Jesus says, be free.
Yesu anasema uwe huru.
Jesus is our only master.
Yesu ndiye Bwana na mkuu wetu.
Jesus is our only Savior.
Yeye ndiye mwokozi wetu pekee.
Teachings of Babylon.
Huu ujinga wa Babeli,
When images come into the church,
wakati maadui wanapoingia kanisani, hiyo ni Babeli.
that is Babylon. Jesus calls us to worship him directly.
Yesu anatuita kumwabudu moja kwa moja.
See, the reason Christ doesn't call us to worship him through images is this.
Sababu ambayo inafanya Yesu atuongoze tusiabudu kupitia kwa viumbe hawa.
Once you start worshiping through images,
Mara unapoanza kuabudu kupitia kwa sanamu au picha hizo,
the image often has the glory that should go to Christ alone.
na unaweza kuendelea kuona utukufu ambao ni wa Yesu au wa Mungu peke yake.
The image substitutes for Christ.
Vile sanamu vinasimama badala ya Kristo.
Jesus longs for us to come to him, to kneel at our beds, to pour our hearts out to him,
Yesu anatamani tumjie ili tupige magoti kando ya kitanda, kumlilia yeye,
and let him speak to our hearts and minds.
kumwacha anene na mawazo na mioyo yetu.
Babylon, worshiping the dead.
Babeli, kuabudu waliokufa.
Babylon, confused understandings about the fact the dead can speak to us.
Babeli, hali za kuelewa kuliko changanyika juu ya wafu kwamba wanaweza kunena nasi.
Babylon, understanding that death is but a sleep.
Babeli, kuelewa hii Kwamba kifo ni kulala tu.
When Satan came to Eve in the Garden of Eden, he deceived her over this matter of death.
Shetani alipomjia Hawa katika bustani ya Edeni, alimdanganya juu ya swala hili hili la kifo.
He said, "You shall not surely die."
Akasema hakika hamtakufa.
And the devil has been selling that lie.
Na yeye mwovu amekuwa akiuza uongo huu.
But the Bible says, the living know that they shall die, but the dead know nothing.
Lakini Biblia inasema ya kwamba walio hai wanajua watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote.
Death is but a sleep till the glory of the sky is illuminated with the coming of Christ.
Kifo ni usingizi tu hadi utukufu wa Mungu utakavyoangaza anga.
Now, there is one more teaching of Babylon we need to look at.
Sasa kuna fundisho lingine moja zaidi la Babeli ambalo yatupasa tulitazama,
It is a teaching that prepares men and women for the coming of Jesus.
ni ya kwamba
Prepares men and women for the coming of Jesus.
inaandaa wanaume na wanawake kwa ajili ya ujio wa Yesu.
Babylon was the center of sun worship.
Babeli ilikuwa kitovu cha ibada ya jua.
The key god of Babylon
Huyu mungu wa mwanamume wa Babeli alikuwa anaitwa Bel-Marduk.
was Bel Marduk. Bel Marduk was one of the sun gods.
Huyu Bel-Marduk alikuwa mmoja wa mungu jua katika Babeli.
Now, sun worship actually impacted Israel.
Sasa ibada ya jua kwa kweli iligusa Israeli.
Now, you would think that a people that received the commandments of God written with God's own finger,
Ungeweza kusema iliwaathiri. Ungefikiri ya kwamba hawa watu ambao waliona amri za Mungu zikiandikwa kwa kidole cha Mungu mwenyewe,
you would think that a people to whom God said, remember the Sabbath, you would think they never could be deceived.
ungefikiri watu hawa ambao Mungu aliyosema habari ya kwamba ikumbuke Sabato, ungedhani wakamwe wasingedanganyika.
But Ezekiel pictures this scene.
Lakini Ezekieli analieleza hili dhambi hii.
Ezekiel chapter 8, verse 16.
Ezekieli sura ya 8 mstari wa 16
So he brought me into the inner court of the Lord's house.
anasema akaniingiza kwenye sehemu ya ndani ya hekalu.
And there at the door of the temple of the Lord,
Anasema pale katika mlango wa hekalu la Mungu,
between the porch and the altar,
kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwapo watu kama 25
there are about 25 men. They had their backs toward the temple of the Lord
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
and their faces toward the east.
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
And they worshiped the sun toward the east.
nao wanaliabudu jua kuelekea upande wa mashariki.
They had forsaken God's Sabbath.
Wameikataa na kuiacha sabato ya Mungu, wameingia katika uasi,
They had gone into apostasy. They had accepted falsehood rather than truth.
wameukubali uongo badala ya ukweli,
They were worshiping the object of creation rather than the creator.
wanaabudu kilichoumbwa badala ya muumba, kuabudu jua.
Worshiping the sun. In the early centuries,
Katika karne za awali za mwanzoni
to compromise with the pagans,
ilifanya mapatano au upatanifu na upagani,
man-made teachings came into the church.
na haya mafundisho yakaingizwa kanisani, haya sanamu zikaingizwa kanisani,
Idols came into the church. The idea the soul was immortal came into the church.
hizi muonekano wa roho zilizokufa ukaonekana kanisani,
Worship on the first day of the week, Sunday, came in.
kuabudu katika siku ya juma ya jua kukaingizwa kanisani,
Thousands flocked to the Christian church,
maelfu wakajaza makanisa ya kanisa la Kikristo, wakakumbatia uovu wao wa kale
but they embraced their errors of old. And confusion came into the church.
na machafuko yakaingizwa kanisani.
But Jesus says, the truth shall make you free.
Lakini Yesu anasema ukweli kweli itawaweka huru.
Jesus is calling us tonight
Yesu anatuita jioni ya leo kutoka katika makosa na uovu wa Babeli.
from the errors of Babylon. Now notice in the book, The Worship of Nature,
Hebu tambua katika kitabu kiitwacho Ibada ya Viumbe vya Asili, juzuu ya kwanza ukurasa wa 529,
Volume 1, page 529, James G. Frazer, that great author, writes this.
mwandishi aitwaye James Frazer anaandika,
In ancient Babylonia, the sun was worshipped from immemorial antiquity.
katika Babeli ya kale jua liliabudiwa kutoka katika zama za kale zaidi,
So sun worship was part of Babylonian culture.
na hivyo hii ibada ya jua ilikuwa katika utamaduni wa Kibabeli.
That's why God is calling us today back to worship on the true Bible Sabbath.
Na ndiyo maana Mungu anatuita leo turejee kumwabudu yeye katika sabato ya kweli ya Biblia.
In the early centuries, Christianity and paganism
Katika karne za awali Ukristo na upagani vilishikana mikono, na hivyo wakafanya upatanifu.
shook hands, made an alliance. Now, I'm going to Read you something that's really outstanding.
Sasa niwasomee kitu kingine ambacho kwa kweli ni cha pekee.
Dr. Edward Hiscox
Daktari Edward Hiscox
was a very prominent Baptist scholar.
alikuwa msomi au mwanazuoni aliyefahamika sana wa Kibaptisti.
He wrote the Baptist Manual.
Aliandika mwongozo wa Kibaptisti.
Now, here's a Baptist that was very honest.
Sasa huu ni kauli ya Baptisti ambaye alikuwa mwaminifu huyu Baptisti.
And he was speaking to this large group of Baptist ministers.
Na anaongea na akiandika hili kwa wachungaji wengi wa Kibaptisti.
And he was talking about how Sunday, the first day of the week, came into the church.
Na anaongea jinsi ambavyo hii siku ya Jumapili iliingizwa kanisani.
And this is what he says.
Na hiki ndicho alichoandika.
What a pity that it's Sunday
Ni jambo la kusikitisha ya kwamba kila hii Jumapili
comes branded with the mark of paganism,
inakuja ikiwa imewekewa nembo ya alama ya kipagani,
christened with the name of the sun god,
ikiwa imepambwa kwa Mungu au asili ya Mungu jua,
and adopted and sanctioned by the papal apostasy,
ikakubalika na kuhimizwa na kuagizwa na upapa au mamlaka wasi wa kipapa,
and given as a sacred legacy to Protestantism.
na hivyo inawekwa kana kwamba ni mtindo au mfumo wa Kiprotestanti.
Now let me make what he said very simple.
Hebu niliseme hili kwa lugha sahili.
He said, it's really a shame
Anasema kwa kweli ni aibu ya kwamba siku ya Jumapili itokayo kwa wapagani inaweza kuingia katika kanisa la awali,
that Sunday from the heathens came into the early church, was adopted by the Roman church,
ikakubalika katika kanisa la Kirumi
and then the Protestants accepted it.
na Waprotestanti wakaikubali.
And what he's saying is that it's a shame that that happened.
Anachokisema sasa ni hiki: ni aibu kwamba hilo lilitokea.
Babylon is confusion.
Babeli ni machafuko.
But look what God says in Ezekiel 20, verse 12.
Lakini angalia kile asemacho Mungu katika Ezekiel 20 mstari wa 12.
Moreover, I also gave them my Sabbaths
Anasema, nikawapatia sabato zangu ili ziwe ishara kati yangu na wao,
to be a sign between me and them, that they might know that I am the Lord that sanctifies them.
ili wapate kujua kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
The Sabbath is God's flag.
Sabato ni ishara ya Mungu.
The Sabbath is God's sign.
Sabato ni ishara ya Mungu.
God is calling you, my friend, wherever you are watching this program,
Mungu anakuita rafiki. Popote unapoangalia hubiri au fundisho hili, sokoni, shuleni, gerezani, kanisani, nyumbani, Mungu anakuita.
in a marketplace, in a school, in a prison, in a church, in a home, God is calling you. Mwanza, God is calling you to step out from Babylon, to let God's truth set you free.
Mwanza, Mungu anakuita kutoka Babeli, kuacha kuruhusu ukweli wa Mungu kuweke huru.
Jesus is appealing to you.
Yesu anakuita.
Ezekiel 22, verse 26 says this.
Ezekiel 22 mstari wa 26 inasema,
It's a call out of the majority.
anasema kama unavyoitwa kutoka kwa walio wengi.
He says, I'm quoting the Bible, Ezekiel 22, verse 26.
Anaposema hivi, nina nukuu Biblia, Ezekiel 22 mstari wa 26,
Her priests have violated my law.
makuhani wake wamehalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu.
They have profaned holy things. They've not distinguished between the holy and the unholy.
Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote.
They don't know the difference between the clean and the unclean.
Hawajui tofauti kati ya vilivyo vichafu na vitu vilivyo safi.
They have hidden their eyes from my Sabbaths.
Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu.
Jesus says, the light of truth is shining upon you.
Yesu anasema nuru ya ukweli inakung'azia wewe.
Jesus says, at a time when the world is drinking the wine cup of Babylon,
Yesu anasema wakati dunia ulimwengu unakunywa mvinyo ya kikombe cha Babeli,
come out of the confusion.
toka katika machafuko.
Daniel 7, verse 25.
Daniel sura ya 7 mstari wa 25.
A power would think to change the law of God.
Yayo mamlaka yatajaribu kubadili sheria za Mungu, lakini Yesu anasema
But Jesus says, here is Jesus' final appeal.
huu ndio wito wa Yesu.
Here is Jesus' final call.
Huu ndio wito wa mwisho wa Yesu.
Here is Jesus' final admonition.
Hili ndilo onyo la mwisho la Yesu.
Revelation 18, verse 4.
Ufunuo 18 mstari wa 4.
Jesus says, Babylon is fallen, is fallen.
Yesu anasema Babeli Imeanguka, imeanguka.
Come out of her, my people.
Tokeni kwake enyi watu wangu.
Jesus' final call.
Yesu anapofanya wito wake wa mwisho,
Jesus says, my people are confused.
Yesu anasema watu wangu wamechanganyikiwa, tokeni kwake enyi watu wangu.
Come out of her, my people. Jesus says, walk with the woman in white.
Yesu anasema hebu ingia katika huyu mwanamke ambaye amevaa mavazi meupe, usinywe kikombe cha mvinyo cha Babeli.
Don't accept the wine cup of Babylon. Jesus appeals to you and to me.
Yesu anakuita wewe na mimi.
The ancient traditions of your fathers
Mafundisho ya zamani ya kale ya baba zenu
come echoing down the century tonight.
yanayoleta mwangwi katika karne leo,
Those stories told around the campfires,
vile visa vilivyoelezwa katika mioto iliyokokwa
they speak wisdom tonight.
vinanena hekima jioni ya leo.
It is better to accept an unpleasant truth
Ni bora kukubali, bora kukubali ukweli unaouma
than to walk in a pleasant error.
kuliko kutembea katika uongo unaopendeza.
The ancient traditions of the elders come down.
Vile maneno, mafundisho ya kale ya mithali
The wisdom from around those campfires speak to us.
vilivyonenwa katika mioto iliyokokwa kwa ajili yetu.
Buy the truth and do not sell it out for the majority.
Nunua kweli, usiuze.
Buy the truth, the elders of Africa say.
Wazee wa Kiafrika wanasema nunua ukweli, usiuze kamwe.
Do not sell it out. The African elders speak to you tonight.
Wazee wa Kiafrika wananena kwako leo.
Take the walking stick of truth.
Hebu chukua fimbo ya kutembelea ya kweli, chukua mkongojo wa kweli wa kutembelea na utembee kwa uhakika.
Take the walking stick of truth and walk on certainly. Walk on surely.
Ukitembea uwe na uhakika, usiendelee kupotoshwa.
Don't be misled. How many of you want to say tonight, I want to accept the admonition of the elders.
Wangapi mtasema nami jioni ya leo? Ninataka kutunza maelekezo ya wazee, nataka kutembea katika njia ya kweli,
I want to walk in the way of truth. I want to hold the walking stick of truth, the Word of God.
nitashikilia mkongojo wa kweli wa Mungu.
If you want to walk in the truth, you want to be done from confusion, stand to your feet and say, Jesus, Jesus, I'm going to buy the truth and sell it not.
Kama unataka kutembea katika kweli, unataka kutoka katika machafuko, simama, mwambie Yesu, Yesu, ninataka kuinunua kweli na kamwe sitaiuza.
Can you say tonight, by Jesus, I will buy the truth?
Je, waweza sema usiku wa leo, Yesu, nitainunua kweli?
Say it together.
Sema nami, Yesu, nitainunua kweli wala sitaiuza.
Wala situza!
I will never sell it.
Wala situza!
I will never sell it.
Tonight, is there somebody here that you need to make a special decision for Jesus?
Usiku wa leo yupo mtu hapa ambaye unaipaswa ufanye uamuzi maalum kwa ajili ya Yesu, ambaye unaamua kufuata ukweli wa Biblia na kufuata neno la Mungu.
You say, I'm going to buy the truth. I'm going to follow God's word. I want to be done with confusion.
Nataka kuachana na machafuko.
I want to be cleansed of all the error.
Nataka kusafishwa dhidi ya makosa na uovu.
Somebody watching on the telecast,
Anayatazama kwa njia ya television, nataka kutakaswa, nataka kuoshwa, nataka kuingia katika ubatizo.
I want to be cleansed. I want to be washed. I want to go into the water of baptism. Just raise your hand.
Hebu nyosha mkono wako, hebu nyosha mkono wako, wewe unayetaka kutembea katika ukweli, na hebu nyosha mkono wako juu sana, nitaomba kwa ajili yako.
Raise your hand. You want to walk in the truth? Keep your hand high. I'm going to pray where you are. Reach up and take the hand of God.
Nyosha mkono wako, shika mkono wa Mungu.
You want to walk in the truth.
Unataka kutembea katika kweli,
You want to follow the teachings of Jesus, not the traditions of men.
unataka kufuata mafundisho ya Yesu, sio mafundisho ya kibinadamu.
Keep your hand high as I pray for you right now.
Hebu dumisha kuweka mkono wako juu ninapoomba kwa ajili yako.
Oh, Jesus, praise your holy name.
E Yesu, jina lako takatifu litukuzwe.
You're calling us from error to truth.
Unatuita kutoka katika uovu kuja katika kweli.
You're calling us to buy the truth and sell it not.
Umetuita kuinunua kweli na kamwe tusiiuze.
You're calling us to accept unpleasant truth rather than walk in the ways of pleasant error.
Umetuita kukubali ukweli hata kama unauma kuliko uongo unaopendeza.
We want to be done with Babylon
Tunataka kuachana na Babeli na kutembea katika ukweli wa Yesu.
and walk in Jesus' truth. In Christ's name, amen.
Katika jina la Kristo, amina.
Bwana Mungu aliweka Sabato ya kweli na ni takatifu, alimwagiza Adamu aitunze Sabato takatifu.
Tusimame
Upande wa Yesu tutashinda,
siku moja,
siku moja tutapumzika.
Maishani mwako, umweleze Yesu, au ni kitu gani kitakachokutenga na upendo wa Mungu? Umweleze Yesu. Sauti yake Yesu asema, urudi mwanangu, rudi mwanangu, rudi mwanangu, utoke dhambini, umesumbuka na dhambi zako, takupumzisha. Jifunze kwangu mimi mpole na mnyenyekevu. Sauti yake Yesu asema, urudi mwanangu, rudi mwanangu, rudi mwanangu, utoke dhambini, umesumbuka na dhambi zako, takupumzisha. Jifunze kwangu mimi mpole na mnyenyekevu. Bwana anasikitika anapotazama ulimwengu wote umemsahau, unajitabisha na mizigo ya dunia. Mzigo wa Yesu ni mwepesi mno. Sauti yake Yesu asema, urudi mwanangu, rudi mwanangu, rudi mwanangu, utoke dhambini, umesumbuka na dhambi zako, takupumzisha. Jifunze kwangu mimi mpole na mnyenyekevu. Sauti yake Yesu asema, urudi mwanangu, rudi mwanangu, rudi mwanangu, utoke dhambini, umesumbuka na dhambi zako, takupumzisha. Jifunze kwangu mimi mpole na mnyenyekevu. Njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na mizigo ya dhambi, tawapumzisha. Kuna kiu ya uongo, kutojali maonyo, Yesu ni upendo, takusaidia. Sauti yake Yesu asema, urudi mwanangu, rudi mwanangu, rudi mwanangu, utoke dhambini, umesumbuka na dhambi zako, takupumzisha.